La Mungu. Kuna watu kazi za Mungu katika maisha yao wanaziona kama mizigo, lakini zile za kwao wanaziona kama ni kitu ambacho ni wepesi katika maisha yao. Bwana, pumzi ya Mungu anayeruhusu ufanye kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu mwaka kuna sehemu yoyote Mungu amekupa ya kihuduma, isimamie vizuri. Ni kipawa, ni karama, ni mazingira yoyote, fanya vizuri. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Hilo halikwepeki. Usijifariji kupitia huyo au yule, ila kwako binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka ya Mungu inahitaji utendaji kazi wa neno. Baraka ya Mungu haitafanya kwa usikiaji tu wa neno na kuliacha. Tusome kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Usifanye sikio lako la kiroho kuwa kiziwi, na usifanye moyo wako wa rohoni kabisa kuwa na kiburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wake wa 22 hadi wa 24 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini iweni watendaji wa neno,
Ndio, iweni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu,
wala si wasikiaji tu.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ehe.
Mstari wa 23, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Mstari wa 24 na wa mwisho, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu pambanua hili neno, mtu wa Mungu, utabarikiwa sana. Hebu tengeneza sikio la kiroho uweze kusikia kitu ambacho maandiko yanakisema. Usijidanganye. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu ninaomba urudie tena kwa umakini.
Nasoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wake wa 22 hadi wa 24 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Lakini iweni watendaji wa neno,
Hayo ni maneno ya Mungu. Iweni watendaji wa neno. Endelea.
wala si wasikiaji tu,
Usikubali huu mwaka ukawa msikiaji tu wa neno kama nyakati nyingine zote. Hebu jaribu kuwa mtendaji halisi wa kile unachokisikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Usijidanganye nafsi yako. Usijaribu kabisa kuziba sikio la kiroho. Ukishaziba sikio la kiroho, unadanganya nafsi yako, unajidanganya nafsi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Niko kuimarisha kanisa la Mungu, nipo kumpigania Yesu Kristo aliye hai. Leo kuna watu nitawafukuza kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nawafukuza kabisa tena watumishi, na neema ya Mungu ya mtu ambaye amefungua moyo wa kiroho ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Mungu halitegemei mtu au watu. Kanisa la Mungu linategemea nguvu ya Mungu. Mungu hajawahi kumbembeleza mtu. Mungu alishatoa neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Loeva, tukiendelea kuwa na moyo wa namna ambayo Mungu hautambui, hatutasogea. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Tayari Mungu alisharuhusu neema. Tutatembea katika wingu ambalo litaruhusu Mungu atufungue.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza na mstari wake wa 22 hadi wa 24 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini iweni watendaji wa neno,
Maandiko yanaturuhusu na yanatuongoza tuwe watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu,
si wasikiaji tu.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Alafu kwenye nafsi zenu mnaendelea kujidanganya.
Mstari wa 23.
Tamani kukua kiroho huu mwaka, tamani kufanya badiliko la kweli ndani ya moyo wako huu mwaka, utamwona Mungu. Fungua moyo wa kweli ndani yako, utamwona Mungu, na mabadiliko ya nje utaanza kuyaona, mabadiliko ya mwili utaanza kuyaona, mabadiliko ya mawazo utaanza kuyaona, mabadiliko ya hofu ya Mungu utaanza kuiona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Yaani utamwona Mungu kwa ukubwa sana, kwa sababu moyo wako uko tayari kufanya mabadiliko kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo kuna mahali inatakiwa ulitendee kazi neno la Mungu. Endelea pale kwa
Nitaendelea mstari wa 23. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
wala si mtendaji, anajiangalia uso wake katika kioo,
Mstari wa 24 na wa mwisho.
ndio maana anajiangalia, alafu anaenda zake,
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
mara akasahau jinsi alivyo.
Amina.
Sema amina na utabarikiwa sana. Mpe tena Yesu mikono yako ya nguvu. Tayari mwaka umeingia, usijisahau namna ambavyo umeupokea mwaka. Jilinde, jichunge kwa namna ulivyomruhusu Mungu akazungumza na moyo wako, jinsi ulivyopokea mwaka. Usijisahau katika taratibu za Mungu zile alizoziachia mwanzo wa mwaka. Usisahau ile misingi ambayo uliiweka mizuri ndani ya mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Usijisahaulishe kabisa, alafu ukafikiri Mungu ni kama mwanadamu. Mungu anakiamini na kukitendea kazi kwa macho zaidi ya mawili kwa kile ambacho umemshirikisha nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna mahali ukijisahau ukageuka, ni kama umemgeuka, ni kama ule mkataba umeamua kuuvunja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaelewa mtu wa Mungu. Nisikilizeni watu wa Mungu, hizi ni nyakati za hatari sana. Watu watakosa mahali pa kusimamia nyakati hizi, watu watakosa mahali pa kutulia nyakati hizi. Ni wale wenye neno la Mungu, ni wale watakaoongozwa na Roho, ni wale watakaokuwa na sikio la kiroho, ni wale watakaokuwa na jicho la kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Ni nyakati za shetani kupofusha watu fikra, wasijitambue wanasimamia wapi katika msimamo wa kimungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni nyakati za kufungua sikio la kiroho, kujifunza neno la Mungu. Ni wakati wa kumwomba Mungu kufungua macho ya kiroho uone kule unakoelekea. Kuna watu hawaoni kule unakoelekea, wanaona hapa tu, kwa haya ya sasa, kwa haya ya siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifungua jicho la kiroho utaona kule unakoelekea, kwa kuwa kule unakoelekea Mungu hatakuficha kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Kabla hujatokewa na taarifa mbaya, atakujulisha kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa ishara yoyote, ili ujue kule unakoenda unakabiliana nako vipi. Sijui unanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa sana. Usikubali nyakati hizi kuishi duniani kama wewe ndio mwenye dunia. Yuko mtu wa dunia hii ambaye Mungu anamwita ni shetani, baba wa uongo, aliyefanya dunia ni ya kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ishi duniani kama mwana.
Sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Hebu sema Yesu nisaidie niweze kuyajua mapana yako ndani ya huu mwaka, kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu sadaka za makofi. Kwa hiyo usisahau kile ambacho moyo wako ulikipokea mwanzo wa mwaka. Ni nini ulizamiria? Ni nini ulijipanga nacho? Na leo tu ni tarehe ya 14, tayari kuna watu walishasahau, tayari kuna watu hawajitambui nini wanakifanya. Sijui naweza ukanielewa vizuri. Amesharudi kwenye taratibu za kwake za kikawaida, asiruhusu Roho wa Mungu akamwongoza katika taratibu mpya. Sijui naweza ukanielewa vizuri. Emsema Yesu nisaidie leo. Emsema Yesu niongoze leo. Emsema e Bwana Yesu, nakataa kila roho ambayo inashindana na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo anatueleza nini? Hebu jaribu mtu wa Mungu kusikiliza hichi kitu ambacho Mungu anakiachilia kwa watu. Ni maelekezo unapewa wewe ambaye umefungua sikio lako la kiroho, unaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ukiyafuata utaiona baraka ya Mungu sana huko. Nisome Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 12. Soma pale mtu wa Mungu.
Nitasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wake wa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama tukistahimili,
Unasikia anasema kama tukistahimili
tutamiliki pamoja naye.
tutamiliki pamoja naye, naye atatukana sisi.
Kama Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko yameweka wazi kabisa, kama tukivumilia tutamiliki pamoja naye, kama hatutavumilia hatutaweza kumiliki pamoja naye. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kwa nini anasema hivyo? Tukistahimili, hakuna jambo jepesi chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maandiko yameweka wazi kabisa, usidharau siku ya mambo madogo. Bwana Yesu asaidie sana. Ukidharau siku ya mambo madogo, ndio huwezi kusogea katika mambo makubwa. Chochote kinachoonekana kwa ukubwa kilianza kwa udogo. Bwana Yesu asaidie sana. Mifano iko pale, miti yote haikuchomekwa jinsi ilivyochomekwa, mikuyu na mibuyu haikuchomekwa jinsi ilivyochomekwa, ilianza kama mchicha tu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa kipindi kile ungeweza kuung'oa na kuuweka pembeni, lakini kwa sasa namna umestawi na mizizi kuendelea chini, huwezi kuung'oa kwa mikono, lazima utafute visaidizi tena vya gharama. Kwa hiyo katika kung'oa matatizo makubwa katika maisha yako kuna gharama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna watu wanaelewa vizuri. Huu mwaka jifunze kushughulikia matatizo mapema. Anataka kusema amina yule. Barikiwe sana. Na ndio maana anatuambia hapa, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana. Mungu anaweza kukuacha katika jambo dogo ambalo umelizarau. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaona hata huyo nikimletea kubwa, bado itakuwa tabia ile ile, mipango ile ile, mambo yale yale. Siku hadi siku unaona usogee kiakili, kimawazo, kifikra, kivitendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kusogea. Nini ambacho kitakusogeza? Huna power ya kukusogeza. Kuna Roho msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye anatusaidia kuomba, anatusaidia kutuongoza mahali ambapo tumekwama. Bwana Yesu atusaidie.
Atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa shida sio kwa neno, shida sio kwa nguvu, shida inaweza ikawa ni wewe mwenyewe. Wananigomea kusema amina wale watu. Lazima Mungu akupe maono nyakati hizi, nyakati gani za kufanya biashara. Hizi nyakati kama huna mafunuo kwenye biashara yako lazima ikugomee. Kama huna plani lazima isisogee. Kama huna wazo ya kufanya kitu kipya kile itapolewa katika utaratibu wako wa kazi, usitegemee kuona mwanga. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina na ufanikiwe sana. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Hichi ni kizazi cha hatari, kizazi ambacho maandiko yamesema kinapenda ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku zote za mambo yako madogo usisahau kabisa. Kuna vitu ambavyo unaviona haviko sawasawa, anza kuvishughulikia mapema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kizunguzungu kinakuja na kuacha. Leo kimekuja kikatulia, kesho kutwa kikainuka kikatulia, wiki nzima kikatulia, mwezi kikatulia, mwezi unaanza kikainuka. Usikidharau. Bwana Yesu atusaidie sana. Anza kukishughulikia mapema. Anagoma kusema amina wale sivyo, kuna mahali kitakufikisha hutaweza kustahimili pamoja na Bwana Yesu. Wote wanaosimama na Mungu katika maisha yao hawana historia ya kukata tamaa, hawana historia ya kufeli mara kwa mara. Atafeli mara ya kwanza, atafeli mara ya pili, atafeli mara ya tatu, ya nne atatoboa. Sababu kila mara anapofeli hasogei mbali na madhabahu, anakaribia karibu na madhabahu, na jinsi anavyokaribia karibia na madhabahu, kuna kitu Mungu anaongeza pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Yesu akawaamsha Petro na wenzake kwa mara ya kwanza, akawakuta wamelala, hawakutikisika, watu waliokuwa wanawategemea. Akarudi mara ya pili, akakuta wamelala. Bwana Yesu atusaidie sana. Akarudi mara ya tatu, akainuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Akapata ujasiri ya kuambia, oya oya, nyanyukeni, muda umefika, saa imekaribia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hebu mpe tena Yesu sadaka ya makofi kabisa. Sikiliza nikufungue jicho la kiroho. Usidharau siku ya mambo madogo katika maisha yako, hasa huu mwaka, na usidharau mtu yoyote ambaye yuko mbele yako huu mwaka. Hatima ya mtu imefichwa ndani ya mtu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukaelewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe sana. Hata dada wa kazi pale nyumbani usimdharau. Sema amina, ubarikiwe sana. Simuulize Naamani kitu kilichotokea ni kitu gani. Naamani aliokolewa na mfanyakazi wake wa ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu hawana uwezo wa kifedha, lakini kuna watu ambao wana maono ya Mungu katika maisha yao, wana njia za Mungu katika maisha yao. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sio kila mtu atakayekutokea huu mwaka akakushauri vizuri akawa na nia njema na wewe. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sio yoyote atakayekushauri akawa na nia njema na wewe nzuri. Mungu akasema atazaliwa mtoto wa ajabu, mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kifalme katika mabega yake, mshauri wa ajabu. Neno la Mungu litakushauri katika roho na kweli. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie huu mwaka. Usikubali kamwe kurudi nyuma katika wokovu uliopokea. Usimkane Yesu alafu yeye akaja hadi mwisho. Yapo mengi mno ambayo utazidi kujifunza kila siku kanisani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, yashike, yatendee kazi. Siku chache zijazo na wewe utakuwa mwalimu wa Ufuatiliaji, ukiwafundisha wengine waliookoka nyuma yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na watu wako ndani ya wokovu, lakini hawajui kuwashauri watu ambao ni wageni katika wokovu, ndio wanawakatisha tamaa, ndio wanawarudisha nyuma. Hakuna kitu wanachojifunza kwao. Kwa nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Hawajitambui na wao wenyewe miaka 5 sita, hakuna kilicho ustahili wao. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, tumtafute Mungu kwa bidii, maadamu anapatikana. Tamani mabadiliko ya kweli katika maisha yako ya kiroho. Usipoteze muda. Tamani hatua zako za kweli za kiroho. Hebu simamia ukweli maisha yako ya kiroho kutoka roho, utaona mabadiliko baba, utaona mabadiliko mama, utaona mabadiliko binti yangu. Sema amina yenye kumshawishi Mungu leo. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema e Bwana Yesu, niko tayari kupokea baraka ya Mungu huu mwaka. Yesu nisaidie sana. Nisikilize, huu mwaka aliyoko tayari ni lazima atashinda, ni lazima ataona mabadiliko, ni lazima atapiga hatua mpya. Yaani hilo sio ombi, ni lazima. Kama saa hii mimi kuna mahali Yesu amenituma huko kwenda kuanzisha huduma mahali fulani. Kwa hiyo hata usishangae ukaniona siku hapo, naenda kwa kusikiliza Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ongeze tena mikono yako Yesu Kristo. Sema amina, ubarikiwe. Akaniambia kuna mahali nataka uende ukafanya kazi yangu kwa ukuu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yamsema shetani hataweza kunirudisha nyuma ndani ya huu mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Yamsema shetani hataweza kunirudisha nyuma kwa namna yote ndani ya huu mwaka. Yesu nisaidie sana. Yesu tena mikono yako. Ndio. Haitafika mwezi wa tatu. Hebu tamani kuongozwa sana na Mwenyezi Mungu. Tamani kuwa na Mungu. Ninataka nitoke nikafanye uinjilisti kitongoji fulani. Mpe Mungu nafasi sana ndani ya moyo wako, nafsi yako, mawazo yako. Kuna mahali Mungu anaenda kukuheshimisha kwa ukubwa sana huu mwaka. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakataa kurudi nyuma, ninakataa kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Haya mambo ya kiroho, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, sio namna ambavyo unaiangalia kwa wepesi au kufanya kwa wepesi. No, sio kitu rahisi sana hata kidogo, ni kitu kigumu, ni kitu ambacho si cha kawaida hata kidogo. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Mtumishi anayeanza huduma leo, huduma yenye maono, hataweza kuinuka kwa miaka 2 3. Lazima awe na miaka aweze kuona tokeo. Sasa sisi ambao unatuona huku tumeanza Na miaka 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nimeachana na baba yangu wa kiroho 2000, rahisi kukwamisha, lakini hakuna kitu chepesi. Yesu aliwahudumia na alikaa na wanafunzi wake akiwafundisha ili waweze kuimarika, kuwafundisha kwa muda mchache. Maandiko yanasema miaka 3. Sijui unaweza ukanielewa. Sijui unaweza ukanielewa. Usimdharau mtu yoyote huu mwaka unayemwona mbele ya macho yako. Hatima ya mtu imefichwa ndani ya mtu. Katika wale wote waliokuwa na Yesu Kristo, siku Yesu anazikwa hakutokea hata mmoja. Pamoja na wale wanafunzi hakutokea hata mmoja. Waliomfuata Yesu kutaka mwili wake hawakuwahi kwenda kanisani, hawakuwahi kusali, hawakuwahi kufanya chochote. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini wao ndio wakasema tunahitaji ule mwili wa sisi tunahitaji. Lakini hawakuwahi kwenda hata kwenye vituo vya maombi. Kina Yusufu Arimathea. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui nao nielewa vizuri. Mwili wa Yesu haukuchukuliwa na wale wanafunzi wote, walikimbia. Lakini kuna hatima zilifichwa kwa watu wawili. Sijui unanielewa vizuri. Hata huyo ambao umekuwa naye hapa usimdharau leo, huwezi ukajua siku au miaka mingapi inayokuja yeye ni nani. Hatima ya mtu imefichwa ndani ya mtu. Leo utamwona anauza vitunguu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Lakini miaka 5 6 inayokuja anaweza akakuachia, anaweza akakupasua tumbo lako na akafanya operation. Kama sio wewe utampelekea watoto wako. Sijui kuna mtu anaweza akanielewa kitu. Geukia neighbor mwambie usiweze kudharau mtu yeyote. Hatima ya mtu imefichwa ndani ya mtu. Huyo uliyekuwa naye huwezi kumjua ni nani. Sasa hivi utamwona jinsi alivyo, lakini sivyo alivyo, tofauti unavyomfikiria. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukamchezea chezea mpaka vizuri. Siku zote ukitaka kuangalia wapambanaji wote, usiwahi kufikiria wakuwahi kupataga shida. Kuna wengine hawakuwahi kulala kwenye vitanda hata mwaka mzima, hawakuwahi kuona sehemu ya kulala kabisa. Na sio kwamba ni wachawi wala nini, ni hali ngumu walizokuwa wanapitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini alivumilia maisha yake, hakuwahi kwenda kwa mganga, hakuwahi kufanya uhuni. Leo hii kuna watu wanakosa tu kodi za nyumba, wanaenda kuuza miili yao. Kuna watu ambao wanashindwa kupata chakula, wanaenda kujiuza miili yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Katika hali yoyote ngumu katika maisha yako, stahimili, vumilia, usijitenge na uso wa Mungu. Usione wanadamu wanaweza kuliko Mungu ambaye aliruhusu uwepo hapa duniani. Usidharau siku ya mambo madogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri kabisa. Yesu mikono yako yenye nguvu. Mpe tena Yesu mikono yako yenye heshima kabisa. Narudia tena, hatima ya mtu imefichwa ndani ya mtu. Geukia neighbor, mwangalie vizuri usoni, mwambie hatima yangu imefichwa ndani yangu. Usijaribu kujidharau. Kinachotakiwa, fungua sikio lako.
La kiroho. Fungua macho yako ya kiroho, alafu jaribu kujielewa huko unakoelekea ni wapi. Ukishagundua unajua ni mahali gani pa kusimamia ili ufike kule unakoelekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hata wamefanyaje, tayari wao majina yao yameshawekwa mzigo, utapata nao shida tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku zote unapotafuta uso wa Mungu mahali popote pale, jifunze neno kwanza, ruhusu neno kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu hicho ambacho unakipitia kitaondolewa kupitia lile neno la Mungu. Kila tatizo la mwanadamu ambalo anapitia hapa duniani litafunguliwa kwa neno la Mungu, lipo kwenye uwezo wa neno la Mungu. Biblia imeweka wazi kabisa, hakuna jipya chini ya jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Emsema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba uniongoze leo, ninaomba unisimamie leo. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu. Mpe tena Yesu mikono yako yenye shida. Uko tayari? Uko tayari? Yesu akusaidie. Sasa tumepewa neema ya ajabu, itakushukia na utaiona na utaimiliki ukiwa ni mfuatiliaji wa neno na ukafungua sikio lako la kiroho na moyo wako wa rohoni, utaitambua mapema sana, utatembea na hiyo neema mapema sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi ninakueleza kabisa, ninakueleza usione Mungu anaachilia kitu ambacho unatakiwa ukipate hapa. Kuna majeraha ambayo tulibebeshwa, tumepita nayo, mazito, magumu, majeraha, majeraha. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapozungumza majeraha, msifikiri ni majeraha haya ya kawaida kawaida. Upinzani mkubwa kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ngazi ya kiwango cha tatu. Bwana Yesu asaidie sana. Hivi ni vitu ambavyo mtumishi yoyote inatakiwa vielewe sana. Hakuna wepesi, lazima uletewe na Mungu picha mbele yako ya nini cha kufanya katika kile ambacho amekutuma. Nisomee ile Ufunuo sura ile ya pili mstari ule wa 7. Tunaenda kumalizia.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura ya pili na mstari wake wa 7 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio Na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia nani? Makanisa.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima
Yeye atakayeshinda, sio yule ambaye hajashinda, yeye atakayeshinda. Kuna watu wanashinda wakiwa duniani. Atawapa kula matunda ya mti wa uzima
ulio katika bustani ya Mungu.
Ulio katika bustani ya Mungu.
Amina.
Nisikilize mtu wa Mungu, baraka ya Mungu ipo kweli. Kuna watu wanatembea na baraka ya Mungu, neema ya Mungu, matokeo ya Mungu kwa namna ya ajabu sana. Haitasaidia kitu uwe na mali nyingi alafu una furaha, uwe na mali nyingi alafu uzifurahie. Bwana Yesu atusaidie sana. Haitasaidia kitu uwe na vitu vingi alafu Mungu havitambui, yaani Mungu havielewi.
Anayesaidia siku ya magumu yako, Roho anayekufundisha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naelewa vizuri. Nitampa matunda ya mti wa uzima ulio katikati au ulio katika bustani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Bustani ya Mungu itaanza hapa. Hapa bustani, hapa ndani, hapa ndio pagumu, hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hili tuliokuwa nalo ni kama gari ambayo imevishwa bodi, hiyo ni bodi, alafu injini imefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza hapa saa hii, utazame moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuonyesha kwamba huu mwaka utashinda au hautashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Ina maana kuna watu ambao watatakiwa kushinda wawe tayari kuwa na mabadiliko. Hawawezi kushinda wakiwa na zile mambo za zamani. Watahitaji, kwa sababu yale ya zamani hayawakusaidia kushinda, yaliwasaidia kukwama. Kwa hiyo lazima uwe na reki mpya, lazima uwe na nyundo mpya, lazima uwe na misumari mipya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lazima uwe na kujipanga upya. Hebu tafakari, mtu wa Mungu, nini ambacho umeganda nacho na umeking'ang'ania? Akanipa tunzo kwa ajili ya uzinzi. Sana sana tu utasikia tunzo kutoka kuzimu, na hiyo tunzo kutoka kuzimu ina magonjwa yafai hata kutaja habari na Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi cha kwamba kuna mahali ukilitaja utashangaa ni ibada, lakini kuna sehemu yake ukilitaja utaonekana wewe ni bingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna watu wananielewa vizuri. Yaani ni magumu, hiyo tunzo ambayo unapewa ni ngumu, hauwezi kuitaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tu unakutana tu na dokta, kwanza tu kumwelezea sio rahisi kama unavyomwelezeaga namna ya homa ilipokuanzia, nikasikia joto kali likapanda na kushuka na kutapika kidogo na kutokusikia hamu ya kula na mwili kuchoka. Ni tunzo nyingine sasa. Dokta, si unajua mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna watu wanaelewa hapa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniepushe huu mwaka na kila ratiba ya nguvu za matatizo kwenye maisha yangu.